Kwanza nianze kwa kuwapongeza sana hawa vijana wawili ambao wameleta hii teknolojia yao ya kuhakikisha kwamba mtu anaweza kunawa mikono katika hali ya usafi kwa njia ya usalama zaidi. Kama mnavyofahamu kwamba ndani ya nchi sasa hivi tumepata tatizo la ugonjwa wa corona, na moja mikakati ambayo serikali imeelekeza kuhakikisha kwamba kila mtu anazingatia misingi ya kunawa mikono mara kwa mara. Na tunataka watu wanawe katika mikono kwa njia ambazo serikali imeelekeza. Kunawa mkono kwa maji yanayotiririka na sabuni kwa muda usiopungua sekunde 20. Vijana hawa wabunifu wamekuja na wazo moja zuri sana, ambao katika mabomba mengi unahitaji kufungua bomba kwa kushika ile koki, ambapo kama ni mkusanyiko wa watu wengi unakuta tena inaweza nikawa ni kisababishi cha maambukizi. Lakini kwa teknolojia hii ambayo unaweza kutumia bila kushika koki, ambapo maji yanaweza katiririka tu ukishaweka mikono yako pale na yanakata baada ya wewe kutoa mikono yako. Mimi naona kwamba ni teknolojia nzuri na nawashukuru sana kwa kuja ndani ya wizara kuja kutuonyesha hii teknolojia, na sisi tutakuwa mabalozi wazuri kwa kuipromote teknolojia hii na kuwasaidia vijana hao wabunifu kuhakikisha kwamba vifaa wanavyovihitaji basi wanaweza kuvipata kwa gharama nafuu, ili sasa teknolojia hii iweze kusambaa katika maeneo mengine. Na nitoe rai kwa jamii kwamba tuwaunge mkono vijana hawa, ili basi watakapokuwa wanapata oda nyingi itasaidia sana na wao kupata mtaji wa kuzalisha vifaa vingi kwa wakati. Kwa hiyo nitoe rai kwa jamii ya Tanzania tuwaunge mkono vijana hawa kwa kununua ndoo hizi ambazo zimekuja na teknolojia very simple ambayo maji yanatiririka kwa kuweka mikono na yanakata unapokuwa unatoa mkono. Kwa hiyo na niwapongeze sana vijana wetu kwa kazi kubwa na nzuri kwa kuunga mkono juhudi za serikali katika mapambano dhidi ya ugonjwa huu wa coronavirus COVID-19. Kwa hiyo na mimi nitolee kutoa rai kwa jamii, tuendelee kuhakikisha kwamba maagizo ambayo tunatoa kama serikali tunayazingatia, kuepuka mikusanyiko, na hata katika kule ambako tunafanya shughuli zetu za kila siku majumbani, makazini, tunapokwenda, kuhakikisha kwamba tunanawa mikono. Pale ambapo huna maji tiririka na sabuni, tumia sanitizer, lakini sanitizer sio mbadala wa maji tiririka na sabuni. Na sisi kama watu wadau wa sekta ya afya tunasema maji tiririka na sabuni ndiyo kinga ya kwanza kuliko sanitizers. Nashukuru sana na kuwapongeza vijana wetu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.